Watanzania wote, lakini hususan ndugu zetu wa habari, waandishi wa habari ambao walikwazika na kile kitendo cha dada yetu Irene Uwoya. Sisi kwetu katika kitendo kile ndani ya miaka 6 hatukuwahi kupata msambazaji wa kazi zetu. Tulipoona na jinsi mlivyotupokea nyinyi kama waandishi wa habari, ile miamko ya furaha ya kupitiliza, tukaona labda tufanye hivi, labda tufanye hivi. Lakini nichukue nafasi hii, kumbe tulivyokuwa tunafanya sivyo hivyo ambavyo tumechukuliwa, wengine wametuchukulia sivyo hivyo. Niombe msamaha wahariri wote wa Tanzania hii, wakurugenzi wote wa vyombo vya habari Tanzania. Sisi bila waandishi wa habari hatuwezi kuwa sisi. Tunategemeana sana katika kazi zetu. Leo Irene Uwoya hawezi kuwa Irene Uwoya katika mkoa wa Dar es Salaam. Lazima akienda Tabora, Urambo, Nzega, akienda kule Igunga, akienda Magu ajulikane. Lakini anajulikana kupitia nini? Kupitia waandishi wa habari. Kwa hiyo nyinyi na sisi ni baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo tunaomba na tunawapigia magoti hapa. Tunaomba msamaha waandishi wote wa habari, wahariri wote. Tumekosa sisi, tumekosa sana. Lakini tunaomba tuviombe msamaha hata vyombo vya dola ambavyo vingine naweza kama tumevikosea. Tuombe msamaha na watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuona kwamba tumekosea. Sisi bado ni watoto wao. Na mimi nachukua nafasi hii ya kuwaomba msamaha wa Tanzania wenzetu, lakini zaidi ya zaidi tunakuwa na nia ya kuinua tasnia hii ambayo ndani ya miaka 6 tulikuwa tumelala, na ndio maana tasnia hii kuna watu wengine walikuwa wapo confused kwa sababu zamani walikuwa wanauza CD, walikuwa wanafanya kazi zao kuuza CD, lakini ndani ya miaka 6 CD zilikuwa haziuziki, kazi ya unyonyaji zilikuwa ni nyingi katika kazi zetu. Kwa hiyo tulikuwa tukaingilia hata katika kazi zingine ambazo sio kazi za sanaa. Kwa hiyo tulipopata msambazaji wa Swahili Afrix, tukaona hapa hapa ndio pa kupitia, na jinsi mlivyotupokea siku ile ya Jumatatu, kiukweli mnahitaji pongezi kubwa. Ndugu zangu, hakuna mtu anayeweza kumdharau mwandishi wa habari, basi huyo sio Mtanzania. Watanzania wote tumeumbwa kupendana. Kwa hiyo mimi naomba kwa niaba ya Irene, naomba msamaha wahariri wote, wakurugenzi wote wa vyombo vya habari, watu wa blogu, na niombe msamaha hata kwa namna moja hata nyingine, hata serikali yetu tukufu. Baada ya kusema hayo, naomba niseme yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tukutane tarehe 31. Asanteni sana na tupo pamoja. Asanteni.
Steve,
Hatuna maswali. Mimi nimeomba samahani na Irene tumeomba samahani, usei samahanini sana, tunaomba samahani sana na mtu ambaye samahanini sana.
Labda kuzungumza chochote Irene.
Okay.
Aongee mwenyewe. Yeah.
Taratibu basi.
Ngojeni kwanza jamani, ngoja. Mlivyo mfupi mtaniua.
Ya, kama alivyosema Steve, mimi binafsi na kwa sababu mimi ndo niliyefanya hivyo, naomba samahani, lakini sikufanya makusudi kama watu ambao walikuwa wametafsiri. Mimi nilifanya tu kwa furaha zangu nilizokuwa nazo kwa sababu mlitokea kwa wingi. Na kuna jingine ambalo kwamba watu wanasema kwamba nilisema hamko smart. No, sikusema kama hamko smart. Nyie mko smart, ila tu nilimaanisha kwamba hiyo tarehe 31 uzinduzi wetu ni wa tofauti. Kwa hiyo nilitamani mje katika uniform ya suti, mkiwa mmevaa suti nyeusi kama mnavyoona wenzetu wakiendaga kwenye nani wanakuwaga wamevaa uniform. Ndio nilichokuwa natamani kitokee siku hiyo, lakini sikumaanisha kwamba hamko smart. Na kutoa hela nilitoa tu kwa mapenzi yangu na kwa roho yangu na kuona kwamba nimefurahi na nini vitu kama hivyo, lakini sikuwadharau na haikuwa nia yangu. Kwa hiyo naomba mnisamee kwa ambao mlinielewa vibaya na kwa wale ambao waliharibu vifaa vyao, basi naomba mnisamee hivyo.
Na pengine hili inasemekana kwamba ulikuwa ni mpango ili hii jambo likiki, pengine ni kweli?
No, sio kweli, kwa sababu kwanza that day mimi nilichelewa. Nakumbuka nilikuja kikao kishafika katikati, na nilivyofika nikakuta watu wengi sana. Kwanza mimi binafsi nilijisikia vibaya kwa nini nimechelewa na watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo niliomba radhi kama mnakumbuka, nikasema kwa sababu nimewaweka sana na naomba radhi niwatunze. Mimi binafsi sikushirikiana na mtu yote kiukweli. Yeah.
Okay, labda una lipi la kuahidi waandishi wa habari?
Waandishi wa habari ni ndugu zangu, ni watu ambao tunashirikiana muda mrefu sana. Yaani mimi siwezi kufanya kitu bila waandishi wa habari. Na waandishi wa habari pia kama wananitegemea pia. Tunategemeana wasanii na waandishi wa habari. Kwa hiyo naomba tusameheane, hata nyinyi kuna saa mnatukosea, tunasameheana, maisha yanaendelea.
Fikiri pengine kwa kuwasaidia wale ambao wameharibu vifaa vyao na gharama.
Sasa hivyo vitu tumeshakubaliana.
Tushakubaliana na wengine washasaidiwa tayari.
Asante.
Ah,
Unaona?
Asante.
jamaa tumekuta.
Tosha.